Tupa nafasi ya kuendelea naye hapa kwa uzuri. Karibu sana dokta.
Asante sana Brother Jimmy.
Karibu sana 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 sana.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Ndiyo.
Asante mwanangu, asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza.
Karibu sana.
Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Awali ya yote, tutamwomba Brother Jimmy atusomee maandiko katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Karibu Brother Jimmy.
Injili ya Yohana, sawa, mstari sura ya kwanza
Mstari wa 4.
mstari wa 4. Okay, maandiko anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Nao huo uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ulikuwa nuru ya watu.
Ndugu mtazamaji, kumbuka wiki iliyopita tuliongelea boda tatu nyeti katika karma inayomfanya mtu kuwezeshwa kuwa majibu katika dunia hii. Wote wakikuangalia unakuwa tegemeo lao. Kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, sote tumezaliwa hivyo. Mzazi anajisikia amefeli endapo mtoto wake ataendelea kuwa tegemezi. Na sisi sote katika dunia hii tulikuwa watoto pia. Ndio maana mtoto anamtegemea mama asilimia kubwa akiwa bado tumboni. Baada ya kuzaliwa, huyo mtoto anategemea maziwa na care dogo dogo kutoka kwa mzazi. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, huyo mtoto atakwenda shule, atajumuika na wanajamii, atakuwa vinginevyo, na mwisho wa siku mzazi hata hatojua mwanaye yuko wapi, ambaye alikuwa analala kifuani mwake kila itwapo leo. Ni furaha pia kwa mzazi kuona mtoto ameendelea. Wazazi wengi leo tunakuwa troubled kwa sababu watoto tuliowazaa bado hawaendelei. Siku zote, ndugu mtazamaji, maisha ya mwanadamu na ujio wako katika dunia hii ni wewe kutegemewa. Usipotegemewa unakuwa kero, na watu wengi katika dunia, asilimia kubwa ya watu hatutegemewi, tunategemea, tunakuwa tegemezi. Ndio maana viongozi ni wachache kwa wale ambao wanaotawaliwa. Wale ambao wanaohitaji mwongozo ni wengi mno kuliko wale wanaokuwa na mwongozo wenyewe. Sababu ya kuwepo kwa jukwaa, jumuiya, institutions mbalimbali za dini, hata hospitali, serikali vile vile, lengo kuu ni kutengeneza mfumo wa watu kila mmoja kujitegemea kama element ndani ya engine ya maisha dunia hii. Katika gari lako kuna nozo mbalimbali, kama unatumia engine ya namna hiyo, naweza kawa na plugs kama gari ndogo, pikipiki vile vile, lakini utakuta kila element ndani inategemea mwingine. Mmoja akiwa hafanyi kazi vizuri, utakuta mashine yako ina miss katika uwezo wake wa kutenda. Utendaji wa maisha ni pale ambapo kila mmoja amekaa mkao wa kuwa majibu. Ndoa inafanikiwa kwa mfumo huo, mwanaume ana play role yake, mwanamke ana play role yake, watoto wana play role yao, wazazi wana play role yao, na jamii inakuwa jamii imara na mafanikio kamilifu. Ndugu mtazamaji, Brother Jimmy ametusomea hapo, na wiki iliyopita tuliongelea tayari karma inatengenezwa na neno, maono na matendo, na karma yenyewe ni matendo. Ina maana utendaji wetu ni kupanda. Tunapanda kwa neno, tunapanda kwa maono, tunapanda kwa kutenda. Yote hayo ni karma. Ili mtu awe majibu, inabidi awezeshwe. Unawezeshwaje? Unawezeshwa na kukiri kwako kwa maneno, kwa neno, na kukiri kwako kwa maono pamoja na matendo. Lakini inakuwa ngumu sana katika dunia hii, kwani asilimia kubwa ya watu maneno tunayoyaongea ni maneno ya watu wengine. Tunakuwa problematic. Unaongea maneno ambayo uliwekwa na wazazi, uliwekewa maneno hayo, ulipandikizwa maneno hayo na jamii, marafiki unaofanya nao biashara, uliosoma nao, unaofanya nao kazi pamoja, magazeti yanayotangaza taarifa unazopata kwenye TV, elimu uliopata shuleni ndio inakufanya wewe uwe na cha kusema. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu hatuna Neno, tuna maneno, taaluma ni maneno, na hadi kadhalika dini kama mfumo wa dunia hii ni maneno pia. Kumbe zana yake ya msingi ni neno. Na ukiangalia serikali, siasa za dunia hii ni maneno. Leo hii kuna magazeti, maneno mengi tu yaliyomo, yaliyotokea na kadhalika, maneno mengi. Sijasema usisome gazeti, utakosa taarifa, na ukisoma sana utapumbazwa. Kwa hiyo chagua kuzingatia somo la leo ili tuweke mipaka. Brother Jimmy, mwanangu Evans, ni nyeti sana ndugu mtazamaji, tujifunze kucontrol pembe hizo tatu, na inawezekana. Tumeona Bwana Yesu alipokuja alikwenda tofauti na manabii wote waliomtangulia awali. Alienenda na kutenda tofauti na wote, lakini sio kinyume cha mapenzi ya Mungu, bali tofauti. Kisa maneno hayakumjaa, alikuwa na neno, naye alikuwa neno mwenyewe. Mtu yeyote ambaye amejikita katika kurejea mkao wa kuwa majibu, anakuwa neno. Uwana wa Mungu wako unasomeka katika ulimwengu huu tunaita ulimwengu wa giza. Tuweke msisitizo kidogo hapo. Kuna mkanganyiko katika jamii kwa kuwa kasuku ni wengi. Kuna mtu alisikia nguvu za giza na yeye anaanza kusema nguvu za giza, nguvu za giza, analeta attributes mbalimbali kwa nguvu za giza. Sasa tegea sikio upate picha. Nguvu za giza sio uchawi. Uchawi ni umungu pia. Did you know that?
No.
Now you do. Uchawi ni umungu pia. Nguvu za giza sio uchawi. Nguvu za giza sio ushirikina. Yote hayo ni nguvu ya umungu. Nguvu ya giza ni neno lisilo na kiasi. Ukisema nguvu kwa jambo, hautakiwi kutaja element nyingi. Element nyingi zinakuwa residual. Element nyingi zinaweza zikapatikana katika sequence ama kama sequels au matokeo ya nguvu hiyo moja. Nguvu ya Tanzania ni moja tu, amani. Ukisoma amani, nguvu ya amani, umoja, udugu, ndo nguvu ya Tanzania. Sio biashara, sio elimu, sijui tuko level gani kuzidi wengine. Na tena wengine ambao hawana amani kabisa nchini kwao wanatuona sisi hapa kama washamba kwa sababu tunaongea Kiswahili, wanaona kama vile hatujaelimika, lakini amani hiyo wamekosa, walienda shule. Nguvu kwa neno, nguvu kwa jambo linafichwa ndani ya jambo hilo. Ukisema uchawi ni nguvu ya giza, umekosea kauli. Uchawi ni nguvu ya umungu unaotumika bila kiasi. Ndio maana inaitwa witchcraft. Still ni craft. Sisi sote tulipozaliwa, labda huu umezaliwa sayari nyingine, tuliota ndoto na paa. Ni nguvu ambayo tulizaliwa nao awali. Kinachoitwa uchawi ni matumizi potofu ya astral body, mwili wako wa mwanga, matumizi yake yasiyo na kiasi. Unaota ndoto, unakula na kesho unadaiwa ulichokila. Ina maana wewe una control kwa kitendo kile. Ulikula tu, lakini una dhamira kwa kitendo hicho. Chochote kile ambacho kimekosa kiasi ndo nguvu ya giza. Shetani ana nguvu pasipo na kiasi. Ukosefu wa kiasi ni pale ambapo mambo yanakwenda speed na pace yake ni out of control. Ninavyoongea hapa, mambo yote ninayoyatamka sifikirii sana kuongea, kwani namuomba Mwenyezi Mungu aniunge tu ili nitamke hayo nayotamka, ili nisije nikajitukuza kwamba niliandika mimi, niliwaza mimi, nilipanga mimi. Mwenyezi Mungu anatupangia na mimi mwenyewe hapa najifunza awali. Ndugu mtazamaji, nguvu ya giza ni neno lisilo na kiasi. Nguvu ya nuru ni neno lenye kiasi.
Roho Mtakatifu alipokuja kuongoza kanisa, tuliona pembe tatu manifest. Kwanza, walinena lugha wasio control wao, na lugha isiyo wa control, isiyowaendesha vibaya, ni lugha inayowatame katika uchanya, lugha inayofuta mipaka ya ukabila, lugha inayofuta mipaka ya utaifa, lugha inayofungua na kutanua wigo kwa wote. Siku ya Pentecost, Roho Mtakatifu aliahidiwa akija watu watapata prophecy, watakuwa na uwezo wa kuprophesy, watakuwa na uwezo wa kutabiri, watakuwa na uwezo wa kutoa unabii, watakuwa sio wale tunaoita manabii tu. Roho Mtakatifu akija, watu wamepewa uwezo huo. Katika wale watu wengine wanapewa maono, na katika ujio wa Roho Mtakatifu analeta uwezo wa unabii prior to everything, analeta uwezo wa unabii, analeta uwezo wa maono. Tumeona kauli nabii, tunaona maono tayari pembe ya pili, na kitabu kile kilichosisitiza ujio wake Roho Mtakatifu kinaitwa Matendo ya Mitume. Manake hapo unaona prophecy, vision, matendo. Ili ukontrol pembe ambazo ni boda katika maisha yako, uwezeshwe kuwa majibu katika jamii, watu wakutegemee. Ndugu zangu, Watanzania wote wangekuwa wanategemewa na serikali, ndugu zangu, tungeitwa nchi ya maajabu dunia hii, kwani uwezo mkubwa tunao kama moja moja, lakini wengi wetu hatutegemewi na hatutarajii kutegemewa. Tunataka sisi tutegemee. Ukiona hali hii, malumbano, malalamiko hayatakosekana. Kila mmoja anaendelea kuwa tegemezi. Serikali mbona hawafanyi hiki? Serikali mbona wanafanya kile? Ndugu zangu, ili maendeleo yawe thabiti, inabidi wewe utegemewe na serikali, na ndivyo maisha yalivyo Marekani. Watu wote wa Marekani wanategemewa na serikali. Taxpayers ndio wanafanya serikali ya Marekani kuwa number one kiuchumi. Ubinafsi ndio naangusha, na ubinafsi unatawala Afrika, sio hapa kwetu tu Tanzania. Kwa asili sisi wa Afrika ni wabinafsi, kila mmoja akifanikiwa ni yeye. Ndugu zangu, katika dunia hii tulizaliwa tufanikiwe na turudishe. Usipokubali, usipotaka, mali yako itafaidisha wengine hata ambao wakutoka jasho. Hatuna muda mwingi sana kwa leo, tunabaki dakika kama 10. Tunyoshe kidogo hapo, Brother Jimmy na mwanangu Evans, tupate picha kamilifu. Ndugu mtazamaji, ili ukontrol boda zote tatu za maisha yako, uwe tegemeo katika dunia hii, uwe tegemeo katika familia yako, uwe tegemeo kwa wazazi wako, kwa ndugu, rafiki na jamaa, ili upate raha ya kuishi. Tegemezi yana raha ya kuishi, tegemeo na raha. Manifestation ya ukosefu wa kiasi ambao ni nguvu ya giza ni ondoleo moja kwa moja wa haki ya Mungu. Pasipo na haki, uchani hakuna, utendaji thabiti hakuna. Pasipo haki hakuna amani. Pasipo haki hakuna amani. Pasipo amani hapana imani. Utendaji thabiti wa haki unaondolewa na hasira, ambao ni ukosefu wa kiasi. Mtume Yakobo alitamka hilo katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20 akisema, hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo tukiwa tunatawaliwa na hasira, wahenga walisema hasira hasara. Ndugu zangu, asilimia kubwa ya watu ambao hawaoi majibu katika dunia hii sio watu wenye hasira, bali wanaoendeshwa na hasira. Hasira sio dhambi, hasira ni sifa tukufu, kwani pasipo na hasira uwezo utapoteza umungu wako, utaendeshwa.
na utaendekezwa vibaya mno. Inabidi ukasirike kidogo ili uchukue hatua, lakini hutakiwi kuendeshwa na hasira, kwani ulimwengu wetu unaanza na invisible, visual and active. Invisible, visible ama visual and active. Kwa hiyo ulimwengu usioonekana kwa macho unatawaliwa na neno linalotamkwa. Ninavyoongea hapa hauoni maneno yangu, lakini hauoni kwa macho maneno yanatembea hapa, unasikia sound, manake neno ni invisible. Pembe nambari 1. Pembe namba 2, ninavyoongea hapo ndani ya ubongo wako ushaandika maneno ninayoyatamka hapo. Nikitamka neno ambalo hujawahi sikia, nikisema hypnotic, kama hujawahi sikia neno hiyo, hypnosis, kama hujawahi sikia neno hiyo, hypnotize, utashtuka neno gani hilo? Manake kwenye kamusi hakuna. Yule ambaye anajua hilo neno moja kwa moja anaanza kufungua meaning ya neno, maana ya neno hilo, alafu unapata picha. Ninavyoongea hapa, ubongo wako unafanya kazi kwa kasi mno. Ongea ninaotumia kama mtaalamu kwanza ni ongea la kukuhamasisha kiakili ufunguke, unlike tunavyozani. Naisema na nirudia mara nyingi, mwalimu hatakiwi ku underestimate uwezo wa Mungu ndani ya mtu. Niliwahi kuambiwa, Dokta, punguza makali katika ongea, unaongea mambo mazito watu hawapati kuelewa. Hapa kwetu watu wanataka detail. Ndugu wa Tanzania wana akili, sisi walimu ndio tunawapumbaza kwa kuwachukulia poa, tunawaleta maadithi ya kuwazoofisha zaidi katika ubongo. Ndugu zangu, ubongo wako unafanya kazi kubwa kutafsiri neno moja ili neno lile lije kuwa picha. Likija picha, uamuzi wako unapimika pale. Ukidhamiria kulichukulia hatua, ndio matendo yako yanasomeka. Sauti, maono, matendo. Ninavyoongea hapa, neno ndilo linalosafirisha, lakini neno lenyewe ni invisible, alionekani kwa macho hadi wewe ulione katika picha. Nikitaja jina la kiongozi fulani, wewe unapata picha yake, ndio najua namuongelea. Ndugu zangu, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. It's time tuanze kuutilize uwezo huo, tuanze kutumikisha uwezo huo. Mambo mengi yanayofanya maisha yetu yasifanikiwe katika ulimwengu wa physical. Even the Bible, naye neno alikuja kuwa mwili. Umeona Yohana 1:14. Maana yake alikuwa spiritual, invisible, akaja kuwa maono, wanabii walitabiri kuhusu neno hilo, alafu akaja kuwa physical kupitia Yesu, na Yesu mwenyewe alisema. Sio kwamba Yesu tu, nasisitiza, Yesu alikuwa mfano pekee na sisi tufuate. Kinachotuangusha leo ni upendeleo wa dini. Una dina fulani wa mchungaji wako, wa nabii wa kwako, sijui wa mtu wako ambao umeshamshikilia. Bakitaja Yesu unapinga. Ndugu, unaweza ukawa Yesu wewe, unaweza ukawa kama yeye alivyokuwa ukifuata njia aliyopitia yeye. Mwana wa Mungu sio yeye tu, wote ambao wamerudi kuwa majibu ni wana wa Mungu. Neno alikuja kuwa physical. Ndugu zangu, kiasi ni nieti katika maisha yetu. Huwezi ukapenda usipokuwa na kiasi. Dunia hii watu tunadhani ukimpenda mtu hutakiwi kumkosoa, ukimpenda mtu hutakiwi kumkaripia. Ujinga na upumbavu wa kukalilishwa mambo kwenye picha ya TV, unavyoona watu wanapendana wanacheka. Ndugu, hata mkiwa mnapendana mnaweza mkakwaruzana, haizuii upendo. Upendo unadhihirika pale ambapo mlikwaruzana lakini bado mpo. Bayana ya kiasi. Nguvu zote za giza, power yake Ni katika ukosefu wa kiasi. Kiasi kikosekana, mambo yote yanaporomoka, yanakwenda ndivyo sivyo. Hata Mungu mwenyewe anapolazimika kumtumia Ibilisi, kwani Ibilisi ni mhudumu wake, ili adhihirishe uwepo wake au la katika maamuzi yetu. Ndio maana anakuja kutujaribu. Na katika sala Yesu alisema, msema usitutie majaribuni. Maana yake Ibilisi ni wito wake, kama Yesu alivyopelekwa na Roho Mtakatifu pale Mathayo 4 ajaribiwe na Ibilisi. Muhudumu Ibilisi. Tusipoteze muda kelele nyingi, shetani toka. Ndugu, ni muhudumu. Piga kelele, piga ua, garagaza. Mzee wangu fulani, mzee wangu, mwanafunzi wangu lugha Kiingereza anazoea kusema hivyo, piga ua, garagaza. Ibilisi atakuwepo hadi dunia hii ishe. Unamfukuza leo, kesho yupo, anakuja kukupima umefanikiwa au la. Tutafunga ukurasa leo kidogo, ili wiki ijayo Bwana tujalie, Brother Jim, mwanangu Evans, tutawahi wiki ijayo ili tusiwe na alibi. Na wewe tuombee pia. Huyu ndugu anacheka. Ndugu anacheka. Ndugu mtazamaji, ukikasirika katika maisha yako, sauti yako inasikika ndani ya roho. Una mambo mengi unasema kwa hasira, unajilaani. Una mambo mengi unasema kuhusu mume wako, kuhusu mke wako, kuhusu rafiki yako, kuhusu ndugu yako, unayatamka kwa hasira. Labda sauti hujatamka. Kuna wengine waliozidiwa anatamka kwa sauti. Ndugu, laana inayotawala maisha yako, umwache shetani apumzike kwa amani. Laana zote zinazokutawala umekiri wewe kwa sauti, kwa maono au kwa matendo yako yasiyo na kiasi. Tutaweka nukta hapo. Unalala ndotoni, unajilaani. Unakasirika, unachukizwa na jambo, unalaani. Bwana Yesu alisema msilaani, bariki. Kwani unapotoa laana, unapobwaga laana, unajilaani na wewe. Ndio maana Yesu Kristo anaitwa the yes, the divine yes, ndiyo ya Mungu. Watu waliokuwa majibu ni wale ambao wanasema yes kwa matusi, yes kwa kejeli, anasema ndiyo ni kejeli, ndiyo ni laani, ndiyo ni laumu, ndiyo ni katae, ndiyo ni kane. Yeye anabaki yes, hakuna no. Ayubu alielewa hilo, tunafunga hapo. Wakati alipigwa, Ayubu alipigwa, alishughulikiwa na shetani, lakini Ayubu alimuona Mungu tu, akasema Mungu ndiye aliyenipiga. Hakumuona shetani kamwe. Na kiukweli hakuna jambo linalotokea hapa bila idhini yake Mungu. Ukiwa nadhani shetani ndio mwenye mamlaka, basi we bado uhuchi, hujavishwa nguo la kufunika uchi wako. Wote ambao wameshafunikwa, wakuwa justified, wanamuona Mungu tu responsible. Tumefika mwisho kwa leo. Wiki ijayo panapo majaliwa, tutakuwa tunasisitiza kuhusu boda hii ya kiasi. Kiasi. Leo kushinda kutwa nzima ukitembea kidogo sema kiasi, self control, ujimaster mwenyewe. Maneno unayoyasema tambua unasema. Ukikasirika ongea taratibu ili ujue unachosema, unachotamka. Mimi ni mwenye hasira kikamilifu, lakini nikikasirika natamka mambo ambayo najua kama vile niko hapa Chomoza. Hasira haiwezi kunidrive niongee mambo ambayo sitakumbuka. Kuna watu wangapi unaongea kama umelewa, lakini umekunywa soda tu, kwa sababu umechukizwa sana, unajilaani. Take time, meditate on that. Next Sunday panapo majaliwa, tutazama deeper pamoja na timu yetu. Bwana Mungu akubariki. Bwana, ubariki Tanzania na East Africa Community. Amani yako idumu miongoni mwetu, viongozi wetu washikwe na wewe ili watuongoze kwa usawa wa mapenzi yako, kwani hatuwezi pasipo wewe na hawawezi pasipo wewe. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do.
May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Kiasi. Thank you.
Haya, katika kiasi, baada ya kumtazama Dr. Elie, usiache kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube baada tu ya kumaliza hapa, ili uweze kukaa peke yako uweze kujifunza vizuri kuhusiana na somo hili zuri ambalo tuko sehemu ya 24, Dr. nadhani.
Yeah.
Yes, tunaelekea sehemu ya 24. Ujifunze vizuri kupitia kwenye YouTube channel ya Chomoza TV. Jose, kuna clip hapo ya Dr. Elie ya kufungia, tafadhali naomba ije hapo, alafu baada ya hiyo tutamleta hapa mtumishi wa Mungu Olivia, na baada ya Olivia tutakuja kuzungumza kidogo na dada yetu ambaye alichelewa kidogo, Frida, au vipi Evans?
Yes.
Ili tuweze kwenda vizuri, lakini kwa sasa tupige nanga.